Eneo la Pwani ni moja ya maeneo ambayo utalii unawiri haswa wakati wa msimu ama misimu ya sherehe na sikukuu. Hata hivyo, mwaka huu mambo ni tofauti kutokana na tandavu ya corona, huku idadi ndogo ya watalii ikiwasili kujivinjari na wengi wakiwa tu watalii wa humu nchini. Francis Mtalaki alilazimika kuwa mtalii ili atupe taarifa hii.
Mwambao wa Pwani ni miongoni mwa maeneo yanayovutia wengi kuzuru, hasa kutokana na fuo za Bara Hindi, vyakula vyenye utamu na wanaopenda kupunga unyonyi. Hapa ndipo, ila mwaka huu mambo ni tofauti. Kwa kawaida wakati huu hoteli nyingi huwa zinanakili asilimia 100 ya wageni, ila kufikia sasa idadi hii imepungua, waliofika kujivinjari wakianza kupata uhondo wa mandhari ya ufuoni, wengi wakiwa ni watalii wa humu nchini.
Mimi kwa kweli niliweza kusave kwa biashara zangu moja, mbili, tatu, nikaweza kujikimu ndio niweze kuja kwa hii holiday. Nilikuwa nimeiwania miaka mingi.
Katika hoteli nyingi masharti ya kudhibiti tandavu ya korona yamezingatiwa, sehemu za kuosha mikono zikiwa kila kona na sehemu za kuogelea pia zikiwa na masharti yake. Licha ya hali ngumu ya maisha, baadhi ya Wakenya wameanza kurusha roho ufuoni. Lililo dhahiri ni kuwa familia pia zimebadili tabia, wazee wakikosa kujumuishwa.
It's kind of bittersweet. I mean, we understand why some people are keeping away. But yeah, we truly feel for just the situation in 2020, how it's affected businesses. You know, like the beach boys are pretty sort of disappointed in the turnout. There are no tourists, so most of the people out here are local tourists.
Tulikuwa tunapata familia moja karibu ya watu 10 ama 15, lakini hivi sasa unaona kwamba wageni walioko ni watu ni kati ya umri wa miaka 40 kwenda chini, lakini wale ambao ni wazee hatujaona wakichukua bookings.
Licha ya haya yote, wadau katika sekta ya utalii ni wenye matumaini kuwa picha hizi zitaendelea kunawiri na fuo za Bara Hindi zitachangamshwa tena licha ya giza la COVID-19. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.